16 tangu kuzinduliwa kwa sherehe hii ambayo ilianza tarehe 25 ya mwezi wa 11 na itaisha tarehe 10 ya mwezi wa 12. Sherehe hii inafanyika duniani kote, mikoa yote, lakini kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu wa kipolisi Rufiji inaadhimishwa hapa kwenye wilaya ya Kibiti. Nipongeze sana kwa mkoa wa kipolisi Rufiji kuipa hadhi kubwa hii wilaya ya Kibiti kuwa ndio mwenyeji wa maadhimisho haya. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa juu ya ukatili wa kijinsia, lakini mimi nirudie kusema machache. Mabango haya yameonyesha jumbe mbalimbali, lakini kwa ujumla wake ukatili wa kijinsia kwa uchache ni ndoa za utotoni ambazo zimezungumzwa, ajira za utotoni ambayo imezungumzwa, lakini kutowapatia watoto haki ya kwenda shule zimezungumzwa, kukeketa watoto imezungumzwa, kupigana wanandoa imezungumzwa, kunyimana haki ya tendo la ndoa kwa wanandoa imezungumzwa. Kazi yangu leo si kutoa elimu kwa haya ambayo yamekwisha kuelezwa. Kazi yangu leo ni kuwakumbusha na kuwasisitiza, lakini kubwa ni kuwaagiza wananchi wote wa wilaya ya Kibiti na kwa mkoa wa kipolisi kwa maana ya kanda maalumu yenye makao makuu yake Rufiji, tuwe na uthubutu wa kutoa taarifa zetu kupitia dawati la kupinga ukatili wa kijinsia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa wanaopelekewa taarifa hizi wawe ni wenye kutunza siri za wateja wao, kwa sababu mambo mengine yanayotolewa taarifa yanasikitisha, yanahuzunisha, lakini pia ni ya aibu. Kwa maana hiyo, yakitoka nje ya jamii tunaweza tukamuogopesha mwenye kuhusika na jambo hilo siku.
Dini mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kushirikiana na shirika la msaada la Norway tangu mwaka 2009 limeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Pwani, hususani katika wilaya ya Kibiti, Rufiji na Mafia. Shughuli zinazotekelezwa ni pamoja na mambo ya Wa kike na wa kiume, utelekezaji wa watoto na watoto kukosa huduma muhimu, hivyo kuwalazimisha watoto kujiajiri katika umri mdogo. Wanawake kutopata mgao sawasawa baada ya talaka au kuachana, watoto kutelekezwa kwa bibi pindi wazazi wanapoachana au mabinti wanapojifungua katika umri mdogo. Aidha, KKKT na MCA tumefanya kazi kwa karibu sana na dawati la jinsia la polisi, mahakama na mwanasheria wa wilaya. Kwa upande wa afya ya jamii, madaktari wa wilaya wamekuwa msaada mkubwa katika kutoa elimu ya jamii na makuzi kwa vijana, na hii ni baada ya kupatiwa mafunzo na MCA katika wilaya ya Lindi. Hata hivyo, ili kuendelea kufichua uovu na ukatili wa kijinsia, tunafanya kazi kwa karibu na vyombo mbalimbali vya habari ili kuendeleza mijadala kuhusu ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, rai yetu kubwa kwa jamii siku hii ya leo tunapoadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kama wadau wa maendeleo kwa ukanda huu wa Pwani, tumeona tatizo la ndoa za utotoni likishamiri kwa kasi sana. Sote tukishikana mikono kwa pamoja tunaweza kukemea tatizo hili na ieleweke kwa jamii kuwa tushikane mikono kwa pamoja tuendelee kukemea tatizo hili na ieleweke kwa jamii kuwa mtoto wa kike sio bibi harusi. Mtoto wa kike anapokuwa bibi harusi, matokeo yake ambayo sio mazuri ni katika maisha yake yote, kwa watoto wake na kwa taifa. Kila mwaka wasichana 15 milioni duniani wanaolewa wakiwa watoto, na hii ni kwa sababu tumewafanya watoto wetu wa kike kuwa mabibi harusi. Zaidi ya wanawake milioni 720 walio hai leo waliolewa au waliingia katika mahusiano kabla ya kufikia miaka 18. Ndoa za utotoni zinafanyika katika nchi mbalimbali, tamaduni, dini na makabila. Kama hakutakuwepo na hatua za kupunguza ndoa hizo katika miaka ya karibuni, wasichana bilioni 1.2 duniani watakuwa wameolewa wakiwa watoto ifikapo mwaka wa 2050. Bilioni 1.2 watakuwa wameolewa wakiwa watoto kama tutaendelea na mtiririko huu ambao tunao sasa hivi. Sababu ya msingi ya ndoa za utotoni ni kuto kuwepo kwa usawa wa kijinsia na thamani ya chini wanaopewa wasichana. Hali hiyo inaongezeka kutokana na umaskini, kukosekana usalama wa mtoto wa kike na kuwepo migogoro ndani ya ndoa. Ndoa hizo zinawanyima wasichana haki zao na kudhoofisha vipaumbele mbalimbali vya maendeleo. Ili kukomesha ndoa za utotoni, tunahitaji hatua endelevu, muda mrefu katika sekta kadhaa. Mfumo